Be this? Wetin be this?
Ni nini buda?
Ah, relax.
Hebu kiasi, nataka kuingia choo buda.
Relax, piga piga malapu ndio urudi. Relax.
Malafu ya nini?
Relax, relax.
Susonge. Ah.
Like cheki bro, mzae.
Guard katikati, Gyökeres up front.
Oh.
Yes.
Ah, nataka 15K ya maintenance.
Kwani leo nitaringa? Oh, muskila. 15K kwani maintenance yako imepanda aje siku hizi? Unajua ni ama unaniibia shuani.
Inakuanga tu hapo juu acrylics kutengenezwa ni 5K, nywele kubomolewa, kutritiwa kila kitu na kusongwa pamoja na braids inakuja pia around 6K.
Ehe. Wow. Ehe. Ehe.
Alafu skincare na sasa transport ya kwenda na kurudi na kasnack hapa na pale.
Skincare. Transport ya kwenda na kurudi. Ah, very nice. Ah. Sasa iko hivi. Nitakuitia boys wangu wa nduthi, atakupeleka. Sawa?
Toka Juja hadi town dude.
Si bora umefika. Alafu hii acrylic ni ile ya kujenga jenga kama plaster, alafu unapiga randa makucha inakuwa sharp pointed. Sasa boys wangu Mato amefungua shop yake hapa hivi chini. Huyo atakutengeneza na 8 so. Hiyo si tusha save 800.
Eight so acrylics.
Si mimi ndo nakuambia. Huyo ako na nini? Huyo sasa anajua kazi yake vizuri. Wewe utamfunza. Alafu kwa treatment, hebu guza haka. Haka ni kanaitwa sutro. So unaona already it's soft, nishakutengenezea. Soft na ndani. Hiyo facial treatment ushaipiga, sawa? Tukikuja upande ya nywele. Hii ni nini? Hii ni mayai. Nilikuwa nishajipanga naye. Sasa hii mayai utatumia nusu. Upake kwa nywele vizuri, sawa? Alafu hizi mix na hizi. Sawa? Pia ina change color, unapaka vizuri. Nywele yako itakuwa soft na itakuwa moist. Alafu hii 20 bob. 15 bob nunua nayo avocado. Utakata avocado nusu. Pia ni ya kupaka kwa nywele, hiyo ma treatment. 5 bob utanunua nayo snacks. Wow wow. Tushamaliza, enda.
Na mayai nusu nitapeleka.
Mayai nusu utanikaangia. Sasa Manchester United tarehe 17 wanaenda kukawaka naye. Hii tukiwapiga 3-1 clean.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha. Kamata jembe na panga, uende shamba. Ndio.
Ndio nilikuwa nimemaliza tu kujipikia hii kasava, so ulikuwa umesema utakula. Yes.
Hii ni ile nilinunua juzi.
Ni hiyo.
Na siku hizi shopping nakimbia huku. Hii mwezi ni kama bili ya maji itakuwa juu. Anyway.
It's Rice. What a goal! Declan Rice with an absolute rocket for the free kick. Arsenal lead 1-0.
Hapana.
Kwani viatu zangu ba? Bana sasa hapa sasa amekuja bana sana bana. Sasa madula zangu bana nazitupa kwa dustbin bana. Hata kama ni kuni host bana. Bana hii ni madharau bana. I better leave.
Baby girl. YV. Bana. Baby girl. YV, ehe. Bana sasa shida ni umejaa, umefura hata kuliko mandazi bana. Yenye haijawekwa baking.
Leo ni siku gani?
Oh, leo si ni 1st August.
First August inakuanga nini?
Si ni tarehe. Labda unichanue.
Hujui leo ni Girlfriend's Day.
Oh, muskila. My bad. Unajua hata by then nimenotice sijaifanya anything kukusurprise. Sijai do anything special for you.
After 5 years no man notice tu sahi hizo miaka zote.
But don't worry, you know AO is a man of adventures. AO ni mtu wa surprises. I got you covered. Nilikuwa najua, ndio maana si unaona nilikuwa sionekani because I wanted to surprise you.
Kai leo umechange.
Ai, bana nimekuwa bana jokes tena, we choose one, choose one, choose one.
Nisikie zile jokes zako.
You choose one.
Ngoja. Chague hii ama hii.
Bana, so choose one bana, si ni surprise. You choose.
Singoje, singoje.
Oh, muskila. Choose one.
For 5 years tutakuwa tunalala. Yaani tangu birthday yangu, girlfriend's day, Mother's Day, yani couple zote tu ni sleeping surely.
But makosa sio yangu. Si nimekupatia chance ya kuchoose, wewe ukachoose sleeping. Unge choose this one. Unaona hii? Unge choose hii. Bana, hii sasa hii nayo ungependa. Hii ungesema oh is a man.
Basi unipatie tu hiyo.
No, hapana, si ilikuwa ni promise. Ukisha choose imeisha hivyo. Hii hainanga comeback, hii usha choose.
Surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit.
Ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipolikumbuka Zayuni.
Hapo ndio unaingilia sasa.
Ah, mi hata sijui hiyo.
Okay, basi. Hii basi inaweza ua. Kwanza tukikaa basi front seat, si ndio?
Gani?
Jina Maria
Ni jina tukufu.
ni jina tukufu, ni jina tukufu. Jina Maria
Ni jina tukufu.
la furahisha,
Linatutuliza.
Linatutuliza.
Babe.
Yes, linatutulia mwisho. Jina Maria
Ni jina tukufu.
la furahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni
Wanaliita.
Wanaliimba, si liita, wanaliimba
Oh. Wanaliimba.
usiku na mchana,
Wanaliimba.
wakisema
Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria.
Ah, hii itanasa.
Hiyo itanasa.
Enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies. Wakati wa Musa watu walikuwa wanafuga nywele, watu hawakuwa wananyoa, walikuwa wanahifadhi hadi ndevu, hawanyoi ili waweze kujihifadhi kwa sababu ya ufalme. Lakini wakati tulipoingia kwa New Testament, watu wakaanza kunyoa, watu wakaanza kunyoa hadi ndevu.
Wewe si uende ukapiga hizo mahubiri zako huko za watu wa kunyoa.
Si mimi nahubiri tu, kwani ni vibaya? Kuna mtu anaweza kuwa anapita and I'm changing a life.
Si uende huko. Si uende huko.
Wakati watu walipoanza kunyoa, they were shaving kwa sababu they are preserving themselves, kwa sababu the body is the temple. Siku hizi nashtuka vijana wananyoa, wananyoa kwanza upande, wananyoa hivi alafu wanaweka rasta, wanaziweka zinalala hivi ili kufurahisha wasichana, ila ambaye alikuumba hujamfurahisha.
Hautafurahia hapa. Toka hapa wewe.
Mtu amevaa vest ya kichungi, lakini maisha yake bado hajaichunga.
Nimekwambia uende wewe.
Si ni neno tu ama
Neno gani? Toka hapa. Neno mna maneno na mimi.
Ah, basi hata ndio nilikuwa nashika evening fellowship bado iko.
fellowship gani?
Si tunapatana leo?
Gani? Hatupatani, tupatane Red Room 6 September na ununue tickets pale Madfun. Tupatane huko.
Basi tena na.
Link iko kwa bio.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa, unapata place ya kudoze. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.